Msichana, jifunze kuwa comfortable kuwa peke yako pale inapobidi wewe uwe peke yako. Yaani kuna wasichana wengi ambao hawawi sawa wanapokuwa peke yao. Yaani wanaamini maisha bila kuwa na mwanaume pembeni is nothing. Wakati unakuta wewe ndio unayeumia kwamba sasa unaona tu maisha ni sawa ninapokuwa na mwanaume, lakini huyu mwanaume anakupa ahadi za uongo, huyu mwanaume hana mwendelezo wa penzi lake, huyu mwanaume hakuheshimu, huyu mwanaume hakujali, huyu mwanaume anakupiga, huyu mwanaume hayafanyi maisha yako kuwa marahisi kwa namna yoyote. Kwa hiyo kama mtoto wa kike, naomba tu kuanzia leo jifunze kuwa very happy and comfortable inapobidi uwe peke yako. Sio dhambi, it's not a sin to be alone as a baby girl. It's not a sin. Haijawahi kuwa dhambi wewe kuwa peke yako, na niamini mimi, kile kipindi ambacho unakuwa peke yako kama mtoto wa kike, unaweza ukabadilisha maisha yako vizuri sana kabisa. Sisi wanawake tunavyokuwa peke yetu, tunavyojiisolate na mambo ya wanaume, huwa kuna baraka kubwa sana tunazipata. Niamini mimi, jaribu leo kuwa very comfortable. Yaani mwanaume akikuacha, be very very comfortable kuwa peke yako kwa huo wakati, kwa sababu amini kabisa kwamba nothing is permanent. Hakuna hali ya milele. Hiyo hali ya usingo hautakaa nayo milele, na jifunze kuamini kwamba kilichopita hakikukustahili, hakikuwa cha kwako, lakini kinachokuja kitakufurahisha. Yaani jifunze tu kuwa very positive. Wasichana wengi wana negativities sana. Kuwa very positive. Mtu anapoondoka jiambie kabisa hakuwa wa kwangu, lakini wa kwangu mzuri kabisa, mwenye sifa anazozitaka anakuja. Yes.